Mimi huwa najiuliza kama hizi vitu Ruto huwa ana launch kama zingekuwa zinafanyika for real, Kenya ingekuwa first world country. Because for the last 6 months I think he has launched things worth trillions. Because I think alikuwa Kisumu where he launched things over 100 billion. Akatoka huko akaenda Western Kenya ile time ya Msangarire, akalaunch sijui corporation za miwa sijui nini, akalaunch barabara, akalaunch markets sijui. Akatoka huko akaenda huko Northeastern kwenye alikuwa na launch barabara kubwa kama Manyoka huko sijui inatoka Elwak Modogashe. Akatoka huko kidogo akaenda Coast, sijui alilaunch vitu gani Coast. Sasa ako Mount Kenya, na kwenye alianza kulaunch hata hapa Laikipia ilibidi sasa, kwa sababu hakuna kitu ya kulaunch, the guy is even launching an electric fence. Even to make things worse, today in Meru, he went to a project yenye alilaunch 2018. Himself he launched 2018. Akakuta in that area of Meru hakuna kitu ingine ako nayo ya kulaunch. And sasa kwa sababu ni ile tu project yenye launch 2018, ilibidi zile mifereji zenye zilikuwa zimewekwa zianze kuchimbuliwa chini, ndio sasa azilaunch vizuri. That the kind of a president we have. I don't know kama Kenyans we need to give him permission afanye campaigns without an excuse, because hizi kulaunch vitu it's just because an excuse, because anasikia tu kwenda, anasikia tu kaa juu ya gari, but anataka excuse ya ukaa juu ya gari. That's why he's launching all these things he's launching, because if you go to the ground from Nyanza, vitu alilaunch, uende Western those 6 months, uende Northeastern, uende Mombasa, uende Mount Kenya, you will not see anything happen. But the guy is so yani he's so convincing to Kenyans wenye hamjui that he's launching some things. Ako tu ya gari, kama wewe ni minister ama wewe ni mtu ana hiyo area hujamfuata, wewe unafutwa kazi. A guy called Irungu Nyakera, yeye alifutwa kwa sababu alikataa kufuata Ruto akilaunch vitu Mount Kenya, na kila mtu anajua ana launch hewa. He's launching nothing. And we are expecting this to go on in 2020, the entire 2025, 2026 will even be worse. 2027, hata don't even talk about it. And there is a normal Kenyan ameishi Kenya, ataenda kwa ballot kutick Ruto tena. There is, hautakosa mtu tu, mtu ako na kichwa mzuri, their relatives wameenda hospitali wamekosa matibabu, watoto wao maybe walipita kwenda university hawakwenda because of these funding programs. Wako na relatives wenye wanafanya kazi wamekatwa pesa mpaka hawezi support their families. Mtu ako na kichwa mzuri ataenda kwa ballot na atick William Samoei Ruto tena, aseme KBB 10 bila brains. I'm telling you, ndio ujue. I think sometimes it's not the leaders, us Kenyans ndio tuko na shida, because there are some Kenyans who will go to that ballot, vote that guy. I can tell you for free.
Mbeleni tulisema to entertain William Ruto you have to be paid 2000, to clap for him 3000 in Mount Kenya. So those women you saw them dancing, singing and cheering William Ruto, thank you very much because you received what you had proposed, 5,000 shillings each. Na economy ya Ruto utaimba tu. So mulilipwa pesa vizuri na hiyo dancing was good. It's only political fools who just buy the narrative that Ruto is loved. Nothing like that. Payment was done effectively. It is working, and that's what Ruto had planned with his team. And expect leo itapanda kidogo, itaenda karibu 7,000. So people are paid handsomely in Mount Kenya to attend. Alafu ile maskari wako raia ni wengi sana, wanafinya watu sana. Ukienda kufanya nini, wanakusukuma. But I know it's not going to be business as usual. Ruto is a one-term president. That is the intelligence from the ground, and that's the reality I can tell you here. So for those who have political insights who understand what I'm saying, they understand. If you are a quack, you remain to be a quack in your ground of defense that is not existing.